Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila siratihi almustaqim wa faqahana fi dinihi alqawim, wassalatu wassalam ala nabiyyihi alkarim wa rasulihi alazim sayyidina Muhammad sahibul majd alfakhim. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kaifa yakulu rasulina alkarim fil yatim, anasemaje mtume wetu mtukufu kuhusu yatima? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, usikum bittaqwallahi fil yatim, na wahusia kumcha Allah kuhusu yatima. Qala Allahu ta'ala fil yatim, fa amma al-yatima fala taqhar, basi yatima usimwonee. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil yatim, amesema mtume wetu mtukufu kuhusu yatima, ahabbu buyutikum ila Allahi baitun fihi yatimun mukram, yanayopendeza katika majumba yenu kwa Allah ni nyumba ambayo pana ndani yake yatima mwenye kutukuzwa. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna watu wamebahatika kuishi na mayatima katika majumba yao, lakini kwa kutokujua thamani yao wanawanyanyasa na kuwasimanga. Wallahi, ukiona utadondosha machozi. Ndugu yangu uliyebahatika kumlea yatima, basi kupitia hadhara hii na kuomba uitambue thamani ya huyo yatima. Ashkurukum bihusni istimaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sadiqul amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa man sara ala hadihim wa da'a bida'watihim ila yaumiddin. Wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasulihi khairil khalaiq wal bashar, adda al-aman wa ballagha ar-risal wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa anara sabil. Amma ba'd. Amma baada ya kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Hammad li Abi Hanifa, mwenye kumwozesha binti yake mwema, man tazawwaja karimatahu, au kijana wake mwema, bifasiqin, kwa mtu movu, faqad qata rahimahu, hakika amekata kizazi chake. Ndugu zangu Waislamu, kwa mabadiliko ya ulimwengu wetu huu wa leo ulivyochafuka, watu hadi kwenye ndoa hata dini imeachwa kwa sababu ya mali. Mtu yupo tayari kuivunja ndoa kisa mali tu. Ndugu zangu, kwa sasa katika jambo la kuoa au kuolewa hakuna kinachotizamwa isipokuwa ni mali tu. Ndugu zangu, tujifunze kutoka kwa mwanachuoni mmoja akiitwa Said ibn al-Musayyib, pale binti yake alipoposwa na kijana mfalme anayeitwa Abdul Malik ibn Marwan, na akakataa. Na alipoulizwa kwa nini umekataa, na akasema inna mustaqbala ibnatihi Amanatun ala unuqihi. Tambueni, tambueni, huyu binti ni amana juu ya shingo yangu, ndo nitaenda kuuliza kwa ajili yake kwa Allah. Nikafikiri dini yake itaenda haribika, nikaamua nimtafutie mtu atakaye muhifadhia dini yake. Je, wewe na mimi tumeandaliwa watu wenye kutuhifadhia dini yetu? Akamtafutia mwanafunzi, akamwozesha mwanafunzi wake akiitwa Abu Wadaa. Ewe baba yangu, uko wapi?
Nipo hapa.
Umemsikia mwalimu mwenzako?
Naam, nimemsikia sana.
Ndugu zangu Waislamu, tuachane na mali, tushikane na dini. Achana na mali, mali itakupeleka wapi? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, nimesimamishwa hapa mbele yenu. Napenda tukumbushane umuhimu wa kitu hauonekani isipokuwa ni baada ya kukosekana kwake. Ahmiyatu shay'i, umuhimu wa kitu, la yujadu, hauonekani, illa baada faqdihi, isipokuwa ni baada ya kukosekana kwake. Mautul ulamai, kufa kwa mwanachuoni, khatbun jalilun, ni jambo kubwa, waraniyatun adhim, na ni msiba mkubwa, wa balaun kabir, na ni balaa kubwa. Idhil ashkhas, pindi inapokuwa watu, kullama kana dauruhum adhiman, pindi linapokuwa kundi lao ni kubwa, wa atharun kabira, na athari yao ni kubwa, kanatil musibat, na unakuwa ni msiba, bifaqdihim, kwa kukosekana kwao, adhiman, mtu mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, kufa kwa mwanachuoni ni jambo kubwa, ni balaa kubwa na ni athari kubwa. Ndugu zangu Waislamu, kufa kwa mwanachuoni mmoja tu ni jambo kubwa sana. Ni bora hata mtu kufiwa na wake wanne. Je, niwaulize, katika kijiji chetu hiki cha Bambare Kuna msiba uliotokea ukawa ni msiba mkubwa, ni balaa kubwa na ni athari kubwa. Ndugu zangu Waislamu, hata hao walimu tunaocheka nao kwa leo pamoja na kuzusha maneno eti walimu wa dini na mashehe maskini, hawana lolote zaidi ya kuvaa mikanzu muda wote na kufuga midevu. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndugu zangu Waislamu, wallahi hamna matajiri kama hao mashehe na walimu wa dini. Japokuwa kwa leo eti watu wanasema walimu wa dini na mashehe maskini, hata kwa leo wapo mabinti wanaokataa kuolewa na walimu wa dini. Ndugu zangu Waislamu, ila wapo matajiri kiasi waliojenga gesti na wengine wapo wanajenga. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndugu zangu Waislamu, wallahi kuna tajiri aliojenga msikiti kama ule pale? Jibu hapo hamna. Ndugu zangu Waislamu, wallahi hii dini kama si kupatikana watu hawa, sijui ingekuwaje. Kwa leo walimu wapo, kama wasingekuwepo ingekuwaje Waislamu? Allahu Akbar Waislamu. Kwa mtazamo wangu, hawa walimu wana mchango mkubwa sana katika jamii zetu, japokuwa kwa leo thamani yao hatuioni. Kwa mfano huyu mwalimu wetu pamoja na umaskini wake, watu kumdharau, wallahi Allah akaamua kumchukua, thamani yake itaonekana tu. Ndugu zangu Waislamu, ya kusema ni mengi, naomba kuja kumalizia kuzifikisha dua hizi za heri kwa mwalimu wetu. Allah muhifadhi na hasad, ampe subira, Allah amfungulie kila lililo zito kwake. Ashkurkum bihusni istimaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mukawwiril laili 'alan nahar, tadhkiratan liulil qulubi wal absar, wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibari, alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar wa shaghalahum bimuraqabati wa idamati al-afkari wa mulazamati al-itti'ad wal-iddikar wa waffaqahum lid-dabi fi ta'atihi wat-ta'ahhubi lidari al-qarari wal-hadari mimma yuskhituhu wa yujibu dara al-bawari wal-muhafadhati ala dhalika ma'a taghayuri al-ahwali wal-atwari. Ahmaduhu ablagha hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa anmahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-barrul karim ar-raufur rahim, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu al-hadi ila siratil mustaqim wad-da'i ila din qawim, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iri nabiyina wa ali kulli wa sa'iri salihin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, idha sallatil mar'at khamsaha, pindi akiswali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhati farjaha, na akauhifadhi uchi wake, wa ataat zaujaha, na akamtii mume wake. Qila laha, ataambiwa udkhulul jannat, ingia peponi, min ayi abwab, katika mlango wowote, aljannat shiti, wa pepo utakao. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke pepo yake ni mambo manne tu. Jambo la kwanza, akiswali swala tano. Ndugu zangu akina mama, ni wangapi swala kwao wanaiona ni kama kinyaa? Kwa ufupi, wa mama wengi hawaswali. Jambo la pili, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani. Akina mama, swala la kufunga mnalo? Kidogo hapo tutawapa asilimia wamama wengi wanafunga. Jambo la tatu, akauhifadhi uchi wake. Tatizo liko hapo sasa wamama. Tatizo liko hapo wamama. Fuatilia, mama wengi ni wenye kutoka ndani ya ndoa zao. Hakuna cha mke wa shehe, mke wa imamu, mke wa mwalimu, mke wa maamuma. Wengi ni wazinifu. Ni ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya mwanamke kutojihifadhi? Hivyo wengine wametelekeza familia kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo tu za kimwili. Ewe mama uliye ndani ya ndoa, ewe mama uliye ndani ya ndoa, Ni ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya mwanamke kutojihifadhi? Hivyo wengine wametelekeza familia kwa sababu ya mwanamke kutojihifadhi. Hivyo wengine wametelekeza familia kwa sababu ya mwanamke kutojihifadhi. Ewe mama uliyeacha ndoa yako kwa sababu ya zinaa, sikiliza Mtume anasemaje kuhusu adhabu atakayoipata mwanamke mwenye kumsaliti mumeo. Raaitu mra'atan mu'allaqatun bithadbaiha lituwattau firasha zawjaha, nimemwona mwanamke amefunga matiti yake kwa sababu ya kumsaliti mumeo. Ewe mama uliye ndani ya ndoa, ewe mama uliye ndani ya ndoa, unaupata wapi ujasiri wa kumvulia nguo mwanamume mwingine na kumdharau mume wako? Wewe utaona ni starehe, lakini unajiangamiza mama yangu. Jambo la nne, akamtii mume. Na hapa napo mnafeli sana. Wamama ni mara ngapi mnajitokea tu bila hata ruhusa za waume zenu? Wanawake wengi hamwatii waume zenu. Acheni dharau na maikire. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi faradha alaina ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil muamalat wa fasidiha lita'rifil halali wal haram wa ja'ala ma'ala man 'alima dhalik wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu daral intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-manu bi ni'mil jisam wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu
Wa sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi Mtume Muhammad alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimesimamishwa mbele yenu kwa heshima na taadhima. Nataka niwasomee hadithi inayohusu tizama unafanya nini. Yatba'ul mayyita thalathatun, vinamfuata maiti kwenda kaburini vitu vitatu: ahluhu, ndugu zake, wa maluhu, na mali zake, wa amaluhu, na matendo yake. Fayarji'u ithnani, na vinarudi vitu viwili. Wayabqa wahidun, na kinabakia kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, leo katika mgongo huu wa ardhi una shida. Utamwendea ndugu yako, jirani yako, na hata kama mtu asiyekuwa wa karibu yako anaweza kukusaidia pia shida zako, matatizo yako na vitu vyako pia vitakusaidia. Ila sasa kaburini kitakacho kusaidia ni matendo yako. Kama matendo yako ni mabaya, ndugu yangu, utaenda kukutana vipi na Allah? Ndugu zangu, matendo mema ni mengi sana, hadi kufikia tendo baya la kumuudhi Allah. Unajiamini vipi ndugu yangu? Shehe, badilika, acha mazoea. Sikilizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje: Inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa a'malikum walakin yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Ndugu yangu unayenisikiliza, acha kutishika na sura ulionayo, acha kujidai na mali ulionayo, acha kujisifu nao. Ndugu mashehe watakuja kukusahau hao. Oho, au hujasikiliza Bwana Mtume anasemaje? Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabuhu. Vinamfuata mtu ambaye vinamfuata mtu ambaye amemweka nyuma matendo yake, yaani matendo yake ni mabaya, yaani matendo yako yawe ni mabaya, halafu utegemee Mwalimu Yusuf ni ndugu yako. Acha masihara ndugu yangu. Ashkurukum bihusni istimaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.